Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu, tuwe pamoja. Mada yetu ya leo inahusu baadhi ya watu jamani. Kuna baadhi ya watu wanapenda kufanya shughuli wakiwa hawana uhakika. Kuna watu wanafanya shughuli hawana uhakika kwa sababu gani? Kuna kesi nimeipata. Mtu kaandaa shughuli vizuri tu, shughuli yenyewe anamtia suna mwanaye. Kaandaa shughuli, maskini ya Mungu, kumbe uhakika wa maisha hana. Anasubiria, yani kameramani kaja, anasubiria hela, akishatunzwa ndo amlipe kameramani. Sasa shughuli haiendi hivyo. Huwezi wewe ukawa unasubiria hela utunzwe alafu ndo umlipe kameramani. Je, usipotunzwa inakuwaje? Kampigia shoga yake simu, njoo na sabufa. Shoga yake kabeba sabufa, kajua labda shoga yake mziki hana. Kaja nalo mpaka pale. Kumbe kameramani yule wa nani mpiga picha kamkaba, anataka pesa yake. Pesa hana. Shoga yake kaja na sabufa yake, kaja nalo mpaka pale, anashangaa kufika pale mziki unalia. Mbona mziki unalia na kaniambia nije na sabufa, kuna nini? Anafika pale, ile sabufa analichukua, kaliweka bondi. Kachukua hela kamlipa nani? Mpiga picha. Haya, shughuli imeendelea. Kutoka pale alikuwa anategemea atatunzwa, akishatunzwa alipe madeni ya watu. Kutunzwa shoga yangu hajatunzwa. Anabaki anahaha. Kampoza mwenzake, akachukua redio yake nyumbani kaja nayo pale, anajua basi shoga yake hana nani mziki, kumbe mziki anao. Kamuita mwenzake kijanja mradi aweke sabufa kitu chake kuuliza shoga yangu udugu. Mume karudi nyumbani anampigia simu, uko wapi? Nipo kwenye shughuli. Na redio imeenda wapi? Nimekuja nayo huku. Ukirudi njoo nayo. Kaka masaa yanaenda. Kurudi harudi. We mbona haurudi? Kumbe kaganda anasubiria watu wamalize mitunzo, ile hela ifanyeje? Atolewe nani kitu na redio yake walipe pale apate redio arudi nyumbani. Asa kisa cha kumfanyia mwenzako hivyo kitu gani? Hata kama ndio shoga yako, hata kama ndio ndugu wako, kwa nini umfanyie mambo kama hayo? Kwa nini mnaandaa shughuli wakati nyinyi uhakika wa maisha hamna? Yaani mradi ionekane kila siku kwa mama fulani kuna shughuli. MC akiwa anakupaisha pambe tu mama fulani kila siku shughuli kwa uwanjani. Kumbe maisha yenyewe hamna. Kwa nini mnafanya mambo kama hayo? Mtu anakuja na anaweka limziki pale, hata hela ya kulipa mziki anasubiria atunzwe, nani akishatunzwa. Arudishiwe mizigo. Arudisha mizigo yenyewe siku hizi mpaka wanaenda kuanga. Mzigo watu wanarudisha hivi hivi. Mtu unakuta anakudai 300,000 na kurudisha shilingi 50,000. Watu wanaenda kwa mganga sasa hivi, akishaandaa shughuli yake anaenda kwa mganga ili mradi afanyeje, arudishiwe mizigo. Hali ngumu. Kwa lazima kufanya shughuli. Ukifanya shughuli hapo watuzo. Mdada watu kazalilika, redio yake kurudishwa imeshindikana, shughuli ndo limewaka, hamna atarudisha mizigo, hamna atarudisha nani vifurushi. Tuacheni kufanya shughuli kwa sifa. Na kama unaamua kufanya shughuli jipange. Hawaongei mpaka sasa hivi mtu na shoga yake, mtu na udugu wake. Kisa nini? Kamwekea bondi mwenzake kitu. Basi mpange mwenzako, mwambie tu ukweli, bwana shoga yangu we, mimi naomba kitu chako fulani niweke bondi. Lakini anamwambia njoo na redio yako. Mtu anabeba redio yake akuja nalo pale, anajua labda utakaweke mziki, umekosa mziki. Kumbe wewe unaenda kuweka kitu cha mwenzako bondi bila kumwambia mwenyewe. Mziki huo lazima. Kuna wengine wanafanya shughuli nyie wanawake nyie mmevurugwa. Kafanya shughuli, kaenda kukodi kitanda. Anafanyia suna mjukuu wake. Kaenda kakodi kitanda, kaja nacho pale, pambe anamtunza mjukuu wake. Kumbe kitanda kile kimekodiwa. Muda ambao wameahidiana kurudisha umepita. Wasikifate kitanda shughulini kitu gani? Mbona mnajizalilisha sana? Kwa lazima uonekane unacho. Maana pale ukikodi kitu kuna masaa mnaandikishiana. Bwana, hiki kitanda kinauzwa 500,000. Lakini unakikodi masaa fulani, unalipia kiasi fulani. Ikifika muda fulani kitanda kirudi, au kabati lirudi, au dressing table irudi. Ikiwa haijarudi wanakuja kukufuata kwenye shughuli. Na wanahakikisha wanapajua kwenye shughuli inapofanyika.
Kazalilika mtu kafatwa pale, muda wa kitanda kurudisha umefika, hajarudisha, shughuli haijaisha. Shughuli imechelewa kuanza. Uso umemshuka utafikiri kafungwa nani? Kitu gani cha kujifedhesha kama hivyo? Mama anaitwa bibi kama bibi, anamtunza mjukuu wake kitanda. Watu wakaangalia kitanda, kitanda kinauzwa 600,000. Bibi nakwambia kwa mapana shuti kaki ameshakipangua pangua, nakwambia anatoa kitanda, nakwambia tu onyesheni pale, pigeni picha. Kumbe kitanda shoga yangu umekodi. Jamani, imeimbwa ile nyimbo, ujikune unapoweza. Jikune unapoweza. Usipoweza achana napo. Je, ungemtunza kitu ambacho unaweza nacho? Sasa pale hata kama vile ambavyo ulikuwa umetunza vya ukweli unaonekana vyote we muongo. Hasa kama kitanda kimechukuliwa, hata kama ulitunza mtoto nini nini, unaonekana ni wewe tapeli tu. Shughuli yake yote ya uongo, kumbe uliongopa kitanda peke yake. Mkifanya shughuli mjipange. Mnazalilika, mnaumbuka. Hayo mambo juzi tu, hata sio muda mrefu, hata kupoa hajapoa bado yuko jikoni. Yaani kama kifupi bado yuko mdomoni. Anasuguliwa mpaka anakoma, kutoka ndani hawezi. Aibu lomkuta. Mbele za mashoga zako, umealika marafiki zako kutoka wapi kutoka wapi? Wewe ndio pambe ya mjini. Mwanamke mpana leo unakuja kufezeshwa, watu wanakuja kufuata kitanda umekodi, shoga yangu, unashinda kununua kitanda. Na kama ulikuwa huna uwezo wa kitanda, kwani lazima ukakikodi? Huwezi kufanya shughuli mpaka uhakikishe umetunza kitanda, uonekane bibi kama bibi, uwezo unao. Acheni ubabaifu. Mnapofanya shughuli mjipange. Fanyeni mnachokiweza. Mnazalilika kila siku, afu watu wazima ovyo. Tena kama ulikodi kitanda mtu mzima mpaka mtu mzima tena. Mashavu yashachuma kunde. Lakini mnapambana tu mjini. Kitu gani? Kila mtu unaongelewa wewe, unachekwa. Sasa hivi mtu hadi kutoka ndani unashindwa. Tabia gani hiyo? Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Mnajifedhehesha, mnajidhalilisha. Tufanye tunachokiweza. Mjini fanya unaloliweza. Binadamu hawezi na huwezi kumfurahisha kila mtu. Wewe ukiona mimi uwezo wangu wa kufanya kitu fulani fanya. Hiki kimefeli, achana nacho. Sisi binadamu hatuwezi bwana, tuna mambo mengi. Ukitoka maji ya moto ya moto sana, ukitoka baridi tunatetemeka. Habari ndio hiyo, acheni ubabaifu. Mkiwa mnafanya shughuli mjipange ili msizalilike. Kama leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, panapo majaliwa Mungu akipenda jamani, kesho nawapenda sana kwa elimu.